Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kwa jina naitwa Daktari Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa upande wa ngumi za kulipwa Tanzania, kwa upande wa wanawake, kwanza binafsi yangu wakati umeanza mchezo wa ngumi nilikuwa najua ni mchezo ambao ni mgumu sana na siwezi kumruhusu mtoto wangu yote wa kike akacheze. Una changamoto zake, una vitu vingi, lakini ni mchezo ambao kwa kila mtu sasa hivi ni ambao unakubalika, una heshima zake, una malipo. Kwanza mchezo wa ngumi ni ajira, pili unaingiza kipato kwa watu wa ngumi. Kwa hiyo kina mama wenzangu, msiseme mchezo wa ngumi kuwa ni mbaya, lakini changamoto ziko nyingi, wanapata cutting, wanapata ni vitu vingi sana, lakini ndio ajira yao na ambacho wamekipenda. Kwa hiyo una changamoto ndogo ndogo ambazo tunazifanyia kazi na zitakwisha. Ni kweli mchezo wa ngumi wanasema pointi zake nyingi zinakuwa ni kichwani. Sawa. Inaweza kuleta effect ambapo utapigwa ngumi za kichwa muda mrefu ambao unaweza ukasheki ubongo, ni kweli, lakini baada ya kutoka kwenye ngumi huwa mabondia hawachezi moja kwa moja. Baada ya ngumi ambapo tumeona bondia amepata effect, tunaenda kufanyia CT scan ambao tunataka kugundua kama ubongo umesheki au kuna tatizo lingine lolote. Kweli kuna sehemu za ubongo zikiguswa zinaweza kuleta madhara makubwa, lakini huwa tuko makini sana kwenye hilo. Tunaangalia na baada ya ngumi tukijua kuna mtu amepata labda kapigwa sana kwenye ngumi, labda alizimia au alienda sehemu yote alipata tatizo, lazima tunaenda kufanya CT scan. After CT scan kama kuna effect yote tunamfanyia treatment, then anarudi kwenye ngumi. Hatuwezi kuruhusu mchezo ukawa ni wa ajabu sana na watu wakauogopa. Hapana, mchezo wote unaofanyia kwenye ngumi lazima tufanye check up before fight and after fight. Wanasema unakuwa tahira. Tahira kutokana na jinsi, ndio maana unapokuwa ngumi zinachezwa anakuwepo daktari pale, anajua stage hii iliyofikia huyu asiendelee kupigwa, wala watu wasiogope kuwa ngumi zinaleta utahira. Hilo ni maneno potofu ambayo kila kitu kina madhara yake. Watoto wa kike bwana, ni ngumu sana watoto wa kike kwa Tanzania kuja kufikia katika hali ya kuwa kama kina Mwakinyo, kina Dullah Mbabe au kina Twaha Kiduku, kina Mfaume Mfaume. Wanashindwa kwa sababu kwanza hali halisi, kwanza mabondia hali halisi ya maisha, unajua wengi wanaishi peke yao, kula yake hajui, hana bima ya kuitumia mtoto wa kike, anaumwa, kocha wake anamsponsor pale ambapo anamfundisha mazoezi. Lakini bondia wa kike akiwa anahitaji labda anaumwa, ana matatizo yake ya kodi, kwa hiyo anakuwa na stress nyingi. Anaumwa, hajihudumie mwenyewe. Hana kodi, anataka mwenyewe, anataka kula, anataka mwenyewe. Kwa hiyo asilimia kubwa mpaka tuwafikishe pale wangekuwa wanachukuliwa na kuwa na management. Kikubwa anakuwa mtu hana management. Light kama mabondia wakiwa wanakuwa na management, anajua nakula, navaa, nalipiwa kodi, nafanya nini. Mabondia kike tungewapata wakubwa, lakini kila siku Watanzania tutakuwa ni watu wa watoto wa kike tutakuwa watu ambao hatutoendelea na ngumi hazitofika mbali kwa sababu hiyo. Iwapo mtu atapata management nzuri, kiukweli Tanzania mabondia wako wazuri na wanaoweza kushinda. Tusipofanya hivyo kuwa na management na kuangalia, kwa mfano nichukulie mimi kama daktari, bondia hana bima ya afya. Nilitoa wazo hili muda mrefu sana kwa mabondia sio wa kike wa pekee yao mpaka wa kiume. Wanapoweza kuwa na bima ya afya ni rahisi. Kitu kikubwa katika binadamu uwe na afya njema, upate sehemu ya kula. Hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mabondia wa kike hatufika mbali. Kama serikali wataangalia kitu kama hiki au akatokea mtu akawa na management nzuri, sidhani kama inashindikana. Mabondia tunao wazuri na wanachoshindwa watoto wa kike ni watoto wa kike bwana, nawaonea huruma sana, ikiwa mimi ni mwanamke mmoja wapo. Laiti ningepata siku sehemu ya kukaa nikawa na sehemu ya kufanya counseling kwa watoto wa kike, ningefanya kitu kikubwa sana. Kwa sababu ukitaka kazi sio kwenye bondia tu. Ukitaka kazi mwanaume anataka kukutumia, ukitaka kupeleke nje anataka kukutumia, ukienda naye nje kupeleka ukafanye mechi anakufanya mke wake. Kwa kweli hili kama serikali inaweza kuangalia, inabidi wafanye. Wasinifikirie vibaya ma matchmaker wanaopeleka watu nje, lakini inabidi mchukulie kama mdogo wako. Kipato nitakipata kutoka wapi? Kipato changu ni ngumi na watoto wangu na familia na mama yangu wananitegemea. Hebu tuwafikirie na kuwaonea watoto wa kike wafikie sehemu ambayo inatakiwa wafanye kitu ambacho kitawasaidia katika maendeleo yao. Kumtumia mtoto wa kike ni sasa unamdhalilisha. Yaani ni kitu ambacho kama kinawezekana, wanaofanya hivi hicho kitu wakiache kabisa. Msaidie, unampeleka bondia nje mtoto wa kike au anakuja kuomba kazi kwako. Hebu fanyeni huruma, ona kama angekuwa mtoto wako wewe anafanyiwa kitu kama hicho, ungefanya nini? Hebu tujaribu kubadilika sana wanaume. Wanaone huruma watoto wa kike. Mimi naongea kama mzazi, naongea kama daktari. Kitu hicho mimi nasema kama kiachike. Ingekuwa kama amri yangu mimi nasema tungekuwa tunawashtaki. Hebu serikali waangalie vitu kama hivi, inakuwa ni ngumu kwa sababu mimi na dhiki, siwezi kufanya hivyo mtoto wa kike.
Lakini tuwe na huruma jamani, tuwe na huruma watoto wa kiume, tuwe na huruma, tuangalie watoto wa kike kama watoto wetu, tuwasaidie kwa moyo mmoja wafikie malengo yao. Hata sisi tutakuwa na furaha upande wa madaktari, upande wa wanawake. Naombeni muache hicho kitu wanaume. Na imani akitokea mtu kwa mfano akipata ujue pesa bwana, kuonyeshana njia inakuwa ngumu sana kwa wanaume. Lakini atokee mtu matchmaker mwanamke akipata ile maelekezo unafanyaje, nafikiri wanawake wa kike tutafika mbali sana. Kwa sababu tutakuwa naona tuna uchungu kama mama, tutakuwa na uchungu kwa sababu apate pesa mtoto wetu na sisi yule mtoto ni mwanamke mwenzetu. Ingekuwa ni jambo zuri sana kama inawezekana. Hebu wanawake tujitokeze, tuwe matchmaker kupeleka watoto wetu wa kike nje, tufikie malengo, tuwapate kina Zarika, tuwapate mabondia wa nje wakubwa, tuonao Tanzania. Kwa nini tu watu wa kupigwa kila siku? Kwa nini watoto wetu wa kike watu wa kusononeka kila siku? Hebu jamani tujitahidi watoto wa kike, wanawake tukiwezana tunaweza. Tuna rais wa kike Mama Samia Suluhu, anataka wanawake tuweze. Kwa nini tusifike huko ambapo tunaweza? Hebu tujiongeze, tupambane, tuwasaidie watoto wetu wa kike. Tukipambana maisha yataendelea. Nawaambia kama watoto wangu ambao kila siku nashinda na nyinyi mabondia, nafanya kazi na nyinyi, mna changamoto nyingi. Hebu jitahidini. Mimi kama daktari nitahidi kufanya counseling kwa watoto wa kike. Yaani nakupromise kuanzia sasa nitakuwa nafanya darasa la mabondia wa kike tu, kusudi nijue nifikishe pale wanapotaka. Tusidanganyike, tuache pombe, tuache bangi. Sio kama wanavuta, lakini najua changamoto zipo. Mimi nakaa na nyinyi, mkisema Dr. Hadija Mbeya hapana, nakaa na nyinyi nafahamu. Lakini naomba tuache hivyo vitu tufikie malengo yetu. Lakini ipo siku wanaume wanaodanganya sana watoto wa kike wa mabondia, njoo nitakufanyia kitu fulani. Naomba hivi vitu watoto wa kike tuache. Tuangalie focus yetu tutafika wapi. Ipo siku Mungu atawafanikia, na mimi nitajitahidi. Na wa promise nitajitahidi kadri ya uwezo wangu watoto wa kike mabondia ambao nashinda na nyinyi, nifanye kile ambacho kinatakiwa.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare.